Naam, karibu sana katika mchezo namba 5 wa fainali za Mapinduzi 2023 hapa visiwani Zanzibar. Hiyo ina maana ya kwamba ni miaka 10 ya Azam TV tangu walipoanza kurusha matangazo rasmi. Wanakuwa waalikwa msimu huu Aigle Noir the Fighters, tai weusi kutoka Makamba Burundi, ndio wawakilishi wa timu za kigeni. Vikosi ndio vinaingia uwanjani ikiwa anatambulisha baadhi ya nyota akiwemo Abdul Suleimani Hamisi Sopu, lakini pia Pascal Gaudens Msindo.
Muguna amevaa jezi nambari 28. Viungo wengine ni Ayubu Lyanga amevaa jezi nambari 7, Khamis Joakim.
Ipo kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndio mabingwa watetezi wa fainali hizi za Mapinduzi, ambaye amepewa nafasi pia ya kuanza leo hii kwenye kikosi cha wanarambaramba Azam FC, wakiwa wanapata maamukizi, wanasalimiana kabla ya kuanza mtanange ambao utahusisha wanaume 22 katika pitch pamoja na mwamuzi wanakuwa 23.
Kwa upande wa Malindi golini yupo Ahmed Isa amevaa jezi nambari 8. Washambuliaji yupo Said Omar jezi nambari 12, Kigozi Joshua jezi nambari 18 na Mohamed Musa amevaa jezi nambari 11. Abdul Malik Soma ndio kocha mkuu wa upande wa Malindi akisaidiwa na Ade Omar Kisaka, wakati kocha wa makipa ni Abdurrahman Ali, team doctor Rahma Munir akisaidiwa na Mariam Ali, manager ni Mwara akisaidiwa na Yusuf Isa na Mohamed Hamisi, wakati kocha mlisho ni Mohamed.
Ni mchezo muhimu sana huu kwa Azam FC kwa sababu kwa namna yoyote ile wanahitaji ushindi. Hapa Malindi tayari wana alama zao tatu. Kali Ongala leo hii namna ambavyo ameanza Zuberi Foba, Sopu pamoja na Rogers Kola kwa mara ya 6 na kuendelea kusink ile rekodi yao.
Kurejesha wachezaji wakiwa kumbukumbu rasmi mwaka 2007 Azam na wenyewe wakiwa ni Simba ikiwa
Lakini pia Omar Ame ni Abdallah Kheri Sebo, Rashid Farhan ndio mwamuzi wa kati, Yusuf Isa na mashabiki wengi ambao wamejitokeza katika mchezo huu. Karibu sana katika uwanja wa Amani, karibu sana katika mchezo mkubwa, mchezo muhimu kwa pande zote mbili. Mkali Ongala ndiye kocha wa kikosi cha Azam, Pascal Msindo. Haya, ameshapokwa mpira ule sasa katika nafasi nzuri, ananyosha mpira mrefu na kwenda nje. Nukta chache tu. Said Omar huyu katika nafasi nzuri aliupokea mpira ambao ulikuwa unakwenda kwa Tepsi Evans, akanyosha na guu lake la kulia lile ukapita, ikawa almanusura, mpira ukaenda nje. Ali Omar Kisaka, kocha wa Malindi. Haya, safari inaendelea sasa na mpira ule. Ramadhan Amri ameingia ndani. Ramadhan Amri alichopiga imetambalizwa Malik Cleophas Mkandala. Weka mpira katika nafasi nzuri akiukimbilia kwa nguvu yote. Tepsi Evans, mpira wake unakwenda nje. Miongoni mwa nyota pia ambao wamelelewa katika kikosi cha vijana cha Azam FC, alinyosha na mguu wake wa kushoto, lakini mpira haukwenda katika target. Yuko mpira mbele zaidi huko, anajaribu kuingia ndani Pascal Msindo katika nafasi nzuri ile, lakini anakataa. Amekataa Ismail Mcha, eneo lao la hatari. Tazama, ilikuwa ni Pascal Msindo tayari ameshaingia ndani ya box ile ya 18. Dennis anaondosha mpira, Humud Suleiman. Haya, jaribu kusogea tena katika nafasi nzuri Malindi, lakini amechagua kuutoa nje akiamini ndio sehemu salama zaidi katika eneo lile. Shujaa katika ile eneo. Tazama, alikuwa akikimbiza mpira Mohamed Musa, lakini wakati anatan tena upande wa pili mambo yakawa tofauti. Nilikwambia huyu Mohamed Musa, jezi nambari 11 wa Malindi. Kenda na mpira Humud Suleiman, ananyosha mpira mrefu ule unakwenda nje, off target. Alinyosha na mguu wake wa kulia, lakini mpira ukaenda nje. Abdul Hamis ni haya, ameshapokwa mpira ule katika nafasi nzuri, Neko Mali katika nafasi tena. Mohamed Musa anashindwa kudhibiti mpira vizuri. Mohamed Musa anakataliwa. Lakini pia Mbeya City ya Mbeya, Maliku Ndoye alipokwa mpira wakati anazubazuba kule pembeni, Mohamed ni ukawekwa mpira ndani huku, akakutana nao Mohamed Musa akashindwa kuitumia nafasi vizuri. Mmoja anakataa, mlinda lango Zubair Masud. Mali kwa pembeni huko Ramadhan Amri. Haya, Musa anakataa mlinda lango Zubair Masud. Kenneth Muguna Mugambi, Cleophas Mkandala imepelekwa tena pembeni na Sopu. Tepsi Evans ameweka cross ndani huku, nacheza kwa kichwa mpira leo na kakambani. Ni chuma ya kwanza ya mchezo, chuma ya kwanza kwa upande wa Azam FC. Ayoub Ruben Lyanga na wala Haringi amefunga bao zuri sana. Ni Rogers Kola. Ni mpango mzuri sana ambao wameutengeneza Azam FC, wanapata bao la kutangulia.
Wanapata bao la uongozi. Ilijazwa ndani huku vizuri. Ayoub Ruben Lyanga ndiye ambaye aliujaza ndani, jezi nambari 7. Walikuwa wawili ambao waliruka juu, lakini Lyanga ndo akawa wa kwanza kupata mpira, akamwacha mlinda lango Ahmed Isa kuwa katika wakati mgumu mno. Tazama heda ile, kapotezwa, kaja kubana tight angle, engo ya kwanza, lakini Tepsi Evans na mpira. Haya, wameshapokwa mpira haraka haraka, anajaribu kusogea Joshua katika nafasi nzuri ile, anaingia ndani kule, lakini wapi, amekwenda kucheza mpira. Said Omar alikuwa anakwenda zaidi, lakini Abdallah Khairi Sebo akaslide na kucheza mpira tackling ile, na mpira ule ukawa unakwenda nje. Said Omar pia anaonekana ni msumbufu. Haya, katika nafasi nzuri inajazwa ndani kule, inaondoshwa clearance kwenye eneo la hatari. Sopu Suleiman Abdul Khamis, Sopu na mpira. Abdul Sopu Suleiman anaiacha mali moja katika nafasi nzuri. Tepsi Evans anaika ndani katika nafasi, Lyanga, mpira unakwenda nje. Ndio mfungaji bao pekee la mchezo mpaka sasa. Nafasi ambayo alitengeneza Abdul Suleiman Sopu na Tepsi Evans akaitengeneza tena kuenda kwa Ayoub Lyanga, mguu wake wa kushoto haukujaa vizuri mpira ule, hakupata pale alipokusudia, mpira umeenda kugonga kwenye ugoko. Diagonal pass anatafutwa nani? Ni Ayub Ruben Lyanga katika nafasi ile anaijaza ndani huku, lakini ni kubwa ndefu, imepita upande wa pili kama atawahi Tepsi Evans na mkawahi. Wala wamelitengeneza Azam, lakini ndio hivyo, alikuzaa matunda kwenye umiliki wa Malindi. Sasa imewekwa mali katika half space, Mohamed Musa, Musa Mohamed off target. Na kipenga cha mwamuzi kimemaliza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Naam, karibu tena kwenye safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Ni mchezo wa tano wa fainali za Kombe la Mapinduzi 2023 kati ya Azam FC dhidi ya Malindi Sports Club. Patrice Jude ndo anachukua nafasi ya Kigozi Joshua katika nafasi nzuri kule Azam, na ucheza tena mpira ule umeenda juu na umekwenda nje moja kwa moja. Katika control ya mpira Lyanga naweka cross ndani huko katika eneo la hatari, Rogers Kola katika umiliki. Rogers Kola anaitoa nje kabisa box ya 18. Kenneth Muguna Mugambi anakamata mlinda lango, lakini ameshindwa kupata. Baadhi ya wachezaji wa akiba wamenyanyuliwa wakipasha joto misuli, akionekana pia James Akaminko kadha wa kadha. Azam 1 Malindi 0. Game on. Abdul Sopu Suleimani anajaza ndani kule katika nafasi nzuri, lakini amekaa imara Ahmed Isa. Sopu alisogea na kujaza ndani, lakini Ahmed Isa akakataa. Juma Lawrence cross ndani huku, lakini inaondoshwa na Maliku Ndoye. Baadhi ya viongozi wa Azam FC ikiwemo pia Jamal Bakhresa. Abu Bakar endelea kuchanja mbuga, lakini kituo cha mwisho ni kwa Nathaniel Chilambo. Ameshindwa kupenya, ameshindwa kupenya na kadi ya njano. Said jezi nambari 4 linda kumkata Nathaniel Chilambo. Wanajaribu kusogea tena Malindi, unanyosha mpira mrefu kule, anaokamata mlinda lango Zubeir Masud Foba. Said Omar na Tepe amefanyiwa madhambi. Said Omar taratibu anasogea. Said Omar na Tepe, mshambuliaji wa zamani wa taifa ya Ng'ombe, alikuwa anataka kumzidi maarifa mpinzani, akwenda kuchonga. Mohamed anajaza mpira ule unakwenda nje. Ilikuwa ni jaribio zuri ambalo amelitengeneza. Wakati huo kiwa Prince Dube amenyanyuliwa. Said Omar na Tepe, mpira mrefu unakwenda nje ya lango mbali kweli kweli. Haya, safari inaendelea na mpira ule. Tepsi Evans, Tepsi anaweka mpira katika nafasi ya Abdul Sopu. Sopu Abdul anakataliwa na mlinda lango na ameunyaka kabisa kabisa Ahmed Isa. Wameshindwa kutumia nafasi Abdul Sopu Suleiman. Mpira wa kwanza aliupokea vizuri tu, lakini wa mwisho Akugusa vizuri
Roger Simola jezi namba 10 na James Evans jezi namba 22 wanaingia uwanjani.
Ismail Kada, nyota wa zamani wa Tanzania Prisons, kwa sasa kwenye kikosi cha Azam FC anachukua nafasi ya Ayoub Lyanga. Pascal Msindo menyosha mpira mrefu anaokamata mlinda lango Mohamed Isa. Mrefu kijana amejazwa ndani huko katika eneo la hatari na mpira unakwenda nje. Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Ismail Aziz Kada, nafasi nzuri, mpira ulijazwa ndani huku mlinzi yule Abdallah Dennis ilikuwa kama tayari ameshazidiwa mipango, lakini Ismail Aziz Kada, mpira uko pembeni, na kwa pasi nzuri ndani huku mpira unakwenda nje nje, kiwa anaonyesha pata maumivu sana. Alienda pale kutaka kwenda kucheza mpira lakini akabanwa ile ndindindi kutoka kwa Nathaniel Chilambo, akajikuta na jezi nyingine mbalimbali wako kwa namba kubwa. Abdallah Dennis bado, James Akaminko amefanyiwa madhambi, free kick ielekezwe lango la Malindi. Amefanyiwa madhambi James Akaminko, nyota wa zamani wa Medeama na Ashanti Gold za Ghana, lakini pia US Tatain ya Tunisia. Hapa yuko na wanarambaramba Azam FC na amekuwa gumzo kweli kweli kutokana na ubora ambao anauonesha katika nafasi ya kiungo. Dube off target ya ubongo na hesabu ya mguu inaweza ikapishana. Ubongo unafikiria ipite kwenye nukta ambayo unaikusudia, lakini mguu ukapeleka mazingira tofauti. Cleophas Mkandala amejaza ndani huku ameupangua mlinda lango, ameshajazwa ndani huku tena anakataa mlinda lango kwa mara nyingine. Yanafanyika.
Sopu kwa upande wa Azam jezi namba 9 anatafuta benchi na nafasi yake itachukuliwa
Kipre Junior anachukua nafasi ya Abdul Sopu Suleiman. Hamud ameuwahi mpira. Mohamed Musa meka cross ndani kule tena, inajibu tena kwa kichwa mpira lo na nini? Mwamuzi anasemaje? Anaita kati, tayari ni chuma ya kusawazisha kwa Malindi. Ni chuma ya kusawazisha kwa Malindi. Wanasawazisha kwa kuambia Said Omar na Tepe wanatakiwa kumwangalia kwa jicho la tatu. Usumbufu ni mkubwa sana ambao yuko nao. Mpango ulianza kutengenezwa pembeni na Mohamed Musa, ukajazwa ndani kule, ruka kichwa, kichwa kile na mpira ukajaa kupitia Said Omar na Tepe. Bao safi kweli kweli, imegonga kwanza mtambao wa panya ule, afu mali kaingia ndani. 100% ni Mohamed Musa. Mohamed Musa anaitambuliza pembeni kule kumtafuta na Tepe, lakini inakataliwa. Wameutia shida mpira ule. Uko pembeni sasa kwa Juma Lawrence. Ramadhani Amri. Ramadhani Amri anakataa Foba. Ramadhani Amri. Ramadhan Amri aendelea kusogea tena akilitafuta box. Ramadhan Amri anakaa imara, Zubair Masud Foba. Na mashabiki wa Malindi wanapiga makofi mengi katika half space. Mpira ule anaingia ndani huku Jude anakamata mlinda lango Zubair Foba Masud. Anacheza Patrice Jude. Meka mpira katika nafasi ile nzuri na Tepe. Na Tepe bado na mpira. Atafanya nini na Tepe Said? Said na Tepe, na Tepe! Aendelea kusogea Mohamed Musa. Mohamed Musa. Mohamed Musa kaiweka nyuma kwa kisigino Patrice Jude. Jude Patrice kapeleka tena. Musa anakataa. Zubair Masud Foba amekataa. Kuna upepo wa kisulisuli unapelekwa katika lango. Basi Azam itakuwa imeaga mashindano, lakini watatakiwa kucheza tu mchezo wa mwisho dhidi ya Jamhuri. Wakati huo kwenye soka la Tanzania kwa ujumla wake, na hii nafasi mojawapo ambayo aliitengeneza Malindi, lakini walishindwa kuitumia vizuri kupitia Said Omar na Tepe, walishindwa kuitumia. Kumbukumbu nzuri zaidi, Malindi miaka ya 90 waliwahi kucheza nusu fainali ya kombe la CAF.
Mohamed Ali Mkude anaonyesha dakika 5 dakika kukamilisha dakika 90 za mchezo.
Waendelea kusogea Azam. Cleophas Mkandala kaweka mpira katika nafasi. Dube off target.
Wakati huo jopo la makocha na mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wa habari, vijana na michezo, Mohamed Musa anachukua tuzo ya pili katika nafasi hii.
Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Prince Dube Mpumelelo, akaupaza mpira ukenda. Afisa mtendaji mkuu wa Azam FC yuko juu pale anafuatilia. Haya, katika nafasi nzuri ananyosha mpira anaokamata mlinda lango Ahmed Isa.
Ni Humud Suleiman. Haya, jaribu kusogea ndani kule tena Mohamed Musa na mpira. Mohamed Musa anaweka mali katika nafasi ile. Omar anakataa, Foba Zubair Masud, na anawalaumu wenzie, anawalaumu walinzi wake, kwa nini mnafanya maskhara katika eneo hili? Ulinyoshwa mpira ule, Zuberi Foba akalipangua jaribio na mpira ukaenda mbali, mejazwa ndani kule na kwenda kukamata mlinda lango Zubair Foba. Na kipenga cha mwamuzi kinazimaliza dakika zote 90 za mchezo huu.
Dakika 90 zimekamilika.
Ni mchezo muhimu kweli kweli. Full time Azam 1 Malindi 1. Muda wote ulikuwa nami Gharibu Mzinga, na hapa ni uwanja wa Amani.
Mwakilishi wa NAC huyo, na kwa sasa akimkabidhi mfano wa hundi pamoja na kitita cha shilingi 500,000 Humud, mchezaji ambaye alikuwa akicheza eneo la ulinzi na hatimaye amefanikiwa kuwa ndiye mchezaji bora wa mashindano.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.